Kwa kwanza naomba nianze majina yangu, naitwa Madam Twesa Victor Mwainyekule. Mimi ni mama wa watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 5, anaitwa Betha Shukrani Magoti. Mtoto wangu wa pili ana miaka 3, anaitwa Beata Shukrani Magoti. Mimi nilikutana na biashara hii ya BF Suma mwaka 2018 Disemba tarehe 9. Biashara hii ya BF Suma, kuna dokta anaitwa Dr. Ibrahim Chenza alikuja kwenye harusi yetu ya mimi na mme wangu. Dr. Ibrahim Chenza, wangapi wanamfahamu? Ehe, yule kiongozi alikuwa rafiki wa mme wangu, kila muda akimwambia kwamba kuna BF Suma unaweza kufanya. Mr. naye alikuwa haelewi, mbona huyu mtu na mimi ndo nampatia hela, lakini yeye ndo ananiambia huku kuna hela. Kwa hiyo alikuwa afanyaje? Haelewi. Siku ya harusi yetu walikuja kwenye harusi kama marafiki, walipopita mbele walipita kama BF Suma, walikuja watu wengi wa BF Suma. Kwa hiyo wakapita mbele kama BF Suma, wakatupa zawadi. Zawadi hiyo ilikuwa ya mwamvuli. Kuna picha moja huwa naiposti sana na viongozi wengine wa BF Suma kama Ndobandola, Mama Chacha na Dynasty ya. Kwa hiyo walikuja kwenye harusi yetu na wakaongea kwamba huyu kiongozi anaweza sana na anaweza akafanya hii kitu, lakini bado hajaanza kufanya nini maamuzi. Kwa kweli ndio siku ya kwanza niliyokutana nao BF Suma, walikuja kwenye harusi yetu mwaka 2018 Disemba tarehe 9. Baada ya hapo mimi nilikuwa fresh from school, yani nimemaliza chuo, nikabahatika kupata mume, nikaenda kwenye nini ndoa bila nini, bila kazi, sawa. Lakini mme wangu na yeye tukaanza maisha bila yeye kuwa na kazi. Kwa hiyo wote baada ya ile harusi, baada ya honeymoon, Mungu sio Asmani, baada ya honeymoon si tumesherehekea, tumeisha, tumerudi nyumbani, kila mtu anamwangalia mwenzake, tunatakiwa tufanye nini ili tuingize kipato kwenye familia. Lakini mimi nikakumbuka kuna mtu alisema wewe unaweza kufanya hii biashara. Alisimama pale mbele, walitupa zawadi BF Suma, unawakumbuka? Akasema ndio nawakumbuka. Basi ngoja leo nimpigie yule Dr. Chenza nimwambie nakuja leo nijifunze. Kwa hiyo yeye akaanza Mr. kwenda kujifanyaje, kujifunza. Ilikuwa tunakaa Pugu, madarasa yalikuwa Mlimani City. Kwa hiyo alienda akajifunza. Mimi alichojifunza sikukijua, ila kumbuka mimi ndo nilimwambia afanyaje, aende. Kwa hiyo akafika kule akajifunza, kujifunza siku hiyo hiyo alirudi na faida. Aliuza, kulikuwa kuna bidhaa za kuchuja maji, unaweka iko kifaa kwenye bomba, maji yanajichuja ya kunywa na ya kutumia. Yaani yale ya kunywa yanachujwa hadi vidudu vile vya milimita 0.000. Kulikuwa kuna kifaa kinachuja hayo maji, kwa hiyo yanakuwa fresh kabisa kwa ajili ya nini? Ya kunywa. Kwa hiyo aliuza hizo bidhaa, alienda kwenye supermarket fulani hivi, akamwambia yule mtu, akaongea na bosi, akanunua zile bidhaa, akarudi na faida ya 98,000 nyumbani. Hiyo ni nini? Faida. Siku ya kwanza kurudi nayo, mimi ndo nilimwambia aende, lakini mimi tena nikawa mpinzani, hao ni matapeli. Inawezekanaje leo leo siku ya kwanza umeenda, leo leo umerudi na faida tena? Mimi ndo nikaanza kufanyaje, kumkatisha tamaa. Ikawa tena ni changamoto. Yeye akasema mimi hii nimeiona ni fursa kubwa kwa kweli, na kuanzia sasa hivi nitaanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo yeye akasema mimi ratiba yangu nitakuwa natoka hapa asubuhi, narudi jioni, naenda kufanya nini biashara. Kweli alivyokuwa anatoka asubuhi, anarudi jioni, anarudi na faida, akitoka kila akitoka anarudi. Kuna siku alirudi na faida ya 800,000. Ah, hiyo siku nikasema na mimi sasa nataka nijifunze hii biashara inafanyaje, nianze na mimi kufanya hii biashara. Hiyo siku kuna yule wa kwanza alionunua zile vifaa vya kuchuja maji, akamwambia mwenzake, mwenzake ana supermarket kubwa, akaambia aende na hivyo vifaa sijui 20 sijui 30, ndo kurudi na hiyo faida ya 800,000. Kwa kweli ndo mimi na mimi binafsi, na hiyo ilikuwa mwezi wa tano, kutoka mwezi wa kwanza 2019 yeye amejiunga, mimi bado nilikuwa na doubt, bado nilikuwa siamini hii kampuni kwamba kweli inaweza kubadilisha maisha. Na kweli alikuwa anarudi na 100,000, 200,000, lakini bado sikuamini. Lakini siku alorudi na faida ya 800,000, kwa kweli hapo ndo nilipokata shauri na kuanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo kuanzia hapo mwezi wa 5 nikawa na mimi naanza kufanya hiyo biashara, tukawa tunaenda wote ofisini, na mimi naenda najifunza, narudi nyumbani. Tunaenda ofisini tunajifunza kuuza, kuhudumia watu, kufanya registration. Kwa hiyo tukafanya hivyo ndani ya mwaka mmoja. Mwaka wa pili akashinda gari. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nikaanza kupata, yani nikachachuka. Kwa hiyo nikaanza kusema kumbe ndo mambo yanakuwa hivi. Kwa hiyo kuna mtu aliuliza swali kwamba ameona kwenye kitabu kuna ranks, si ndio? Ranks hizo unafikaje? Ranks unafika kwa juhudi zako wewe, kwa malengo yako. Ukisema mimi nimeanza biashara hii mwezi wa 5, ukifika mwakani mwezi wa 5 niwe star 7, huo ni mwaka mmoja, ni wewe. Lakini ukisema ukifika mwakani niwe star 4, ni wewe. Kwa hiyo yule aliyosema akifika mwakani atakuwa star 7 ni tofauti na yule aliyosema akifika mwakani atakuwa star ngapi? Star 4. Kwa sababu gani? Juhudi zako za kufanya kazi, juhudi zako za kufanya mauzo ya bidhaa hizi hapa ndio zitakufanya wewe utoke kwenye rank ya kwanza kwenda rank ya nyingine hizo za juu. Sawa? Aliulizwa hilo swali nimemjibu au hujanielewa? Kuna kijana hapa ameuliza swali kwamba atauzaje, si ndio hilo swali lako? Ataanzaje kuuza bidhaa? Yeye anataka aanze, lakini je, ni njia gani ambayo atatumia ili aanze kuuza bidhaa? Tuna njia tofauti tofauti za kuuza hizi bidhaa, sawa? Tuna njia ya mtandao, tuna njia ya vipeperushi, lakini tuna njia ya one to one talk. One to one talk, unaweza ukakutana na mtu kwenye bajaji ana maumivu, unamwona kabisa huyu ana nini, ana maumivu. Au mtu anaongea na simu, anaongea na ndugu yake mwenye changamoto fulani, wewe huko unauza hizi bidhaa, hapo ndo one to one talk. Lazima uanze naye mahusiano, utaomba namba yake ya simu bila kumwambia chochote, yani utamfurahia, utasmile, habari yako, pole, nimesikia unaongea na mgonjwa, ana changamoto gani, pole sana. Lazima ataendelea, yani dada yangu anasumbuliwa na nini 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 nini, ina muda gani? Ina muda fulani, basi naomba namba zako, tutaweza kuwasiliana nini zaidi. Mtu atakunyima? Hawezi kukunyima. Umeanza naye kwa ukarimu, huku una smile, unajua tabasamu. Sisi huku kanisani kwetu tunasema tabasamu ni kanuni ya Mkristo. Sijui huko sasa hivi tunasema tabasamu ni kanuni ya BF Suma. You have to smile to anyone. Sawa, ukikutana na mtu wewe mfurahie, huwezi ukajua kesho yako huyo ni mteja wako au atakuwa ni mtu ambaye umemsaidia kwenye biashara kupata kipato chake cha ziada. Kwa hiyo ile niliyoelezea ndio historia yangu fupi, yani ni kadogo lakini kana kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mimi mwenyewe among wa watu wale ambao sijawahi kuamini hii biashara, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda nikaona jinsi inavyofanywa na mimi nikaanza kufanya, na mimi mpaka leo naendelea kufanyaje kufanya, na sina biashara nyingine yoyote kwa kweli, sina, ni hii tu, na sitawahi kuiacha wala kuisaliti. Mungu wangu mmoja, kwa sababu inanipatia kipato kile ninachokihitaji. Kwa kweli naridhika muda wowote nikiamka, nikiongea na wateja wangu wananunua, na mimi napata kipato changu. Mwisho wa mwezi napokea bonasi yangu kama kawaida, lakini kila mwaka inanisafirisha nchi ambayo imeweka zenyewe targets zake. Kila nchi unaosafiri kuna safari mbili, international na intercontinental. Kwa bahati nzuri mwaka huu unaenda safari zote mbili, international na intercontinental. Jamani, silaha BF Suma. Kwa hiyo sitaweza kuacha hii biashara, ni vile tu nakushauri wewe mgeni uliofika hapa leo. Tunaweza tukaongea maneno mengi usielewe kwa siku moja.
Lakini tunakukaribisha siku nyingine na nyingine tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Hii kazi inafanyika kwa mtu yoyote, kama nilivyosema, yoyote ambaye unajua kuongea, kusoma na kufanyaje na kuandika. Kuna tuzo pale, tunaweza tukaongea tu kwa midomo, lakini wageni naomba msimame. Kama wewe ni mgeni simama, mwenyeji leta zile tuzo pale watu wazione. Kuna tuzo za safari, kuna tuzo za magari, kuna picha mbalimbali ambazo ziko hapo, tulivyoenda Dubai, watu walivyoenda Thailand, watu walivyoenda Hong Kong, zote ziko hapo, picha, kuna matuzo, kuna kila kitu hapo ziko. Watu walioshinda magari, walishinda gari gani, ziko hapo. Hizo ni tuzo za mwaka 2021, mwaka 2022, mwaka 2023 na mwaka 2024 na mwaka huu 2025. Kwa hiyo kama uko tayari wewe mgeni, wangapi wako tayari kufanya kazi na sisi leo bila kiingilio chochote? Yaani wewe uko tayari kuja kujifunza na kuanza kufanya kazi, sogea mbele kama uko tayari kwa mgeni.
Mimi nadhani mpaka maana yake mpaka tumefika hapa, maana yake kama uko tayari utakujaje?
Ah ah. Yaani hapa naongelea kwa mmoja mmoja, sio wote. Kama uko tayari, we pita mbele, utashika tuzo moja. Ukishika tuzo moja utaiangalia vizuri. Ukishaiangalia vizuri utasoma na jina ni nani, ni nani, ni nani. Basi tutakukaribisha na tutaanza wote kufanya biashara. Kama uko tayari, pita mbele. Mgeni yeyote kama yuko tayari. Baba anaona wasiwasi. Karibu sana, una zawadi yako pale, nitakupatia t-shirt ya BF Suma kwa kuanza biashara leo, sawa? Ya. Kwa hiyo mimi niishie hapo jamani, tuwe na jioni njema. Karibuni mshike tuzo muangalie, leteni zile pale za kahawa.